Tiger mnyama, Dream Boy,
Edo, the Dream Boy. Tiger.
Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy.
1996, yes.
1996 nikabahatika kumzaa Winnie.
96 hiyo.
Winnie Frida ndio huyu hapa.
Okay. Ndio huyu okay.
Nilipomzaa huyu tukaendelea kutunza, naendelea kumlea mpaka miaka miwili ikaisha, mtoto akawa mkubwa. Mwaka
99.
1999 nikamzaa mtoto tena mwingine wa kiume anaitwa Keti Mire.
Anaitwa nani? Kate.
Keti Mire Ngailo, naye bado mzima,
Hawa watoto wote baba yao mmoja.
babao mmoja.
Okay. Winnie makuzi yake alikuwaje? Shule
Amesoma?
mpaka form 4.
Hapana, ameishia la saba.
Alishia wa 7.
Nilishindwa kumpeleka kwa sababu kwanza alipokufa baba yao
Baba yao alikufa mwaka gani?
mwaka
2000. 2003. Pole, tunakurudisha nyuma.
1903,
Yaani swali langu lilikuwa hivi. Baba Winnie amekufa, Winnie mkubwa anajielewa.
Hapana, mdogo sana, hata chekechea alikuwa bado hajaanza.
Alikuwa bado mdogo. Unanichanganya kitu hichi kimoja. Winnie na mdogo wake.
Wina na mdogo wake
Mtoto wa marehemu naye.
ndio.
Inakuwaje Winnie alikuwa yuko chekechea alafu na mtoto mwingine wafudikile?
Amna.
Winnie mdogo.
Winnie alikuwa na miaka miwili.
Ehe. Ehe.
Winnie ana miaka miwili.
Miwili.
Kwa hiyo walikuwa wanapishana miaka miwili.
Miwili. Umejitetea hapo. Kufundikila ukuogopa.
Nange mutamwa.
Kufundikila kuogopa.
We.
Hapo umekataa.
Hapo nimekataa.
Uliweka level nzuri kabisa. Akazaliwa dogo. Mzee alikuwa ameshafariki hapo?
Bado.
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 Na okay.
Kwa hiyo na anapokuja kufariki mzee, huyu mdogo alikuwa tayari na miaka hiyo miwili.
Miwili. Wakati Winnie ana 4. Tayari wakubwa. Okay. Nisimulie maisha amefariki mume wako ambaye ndio ulikuwa tuseme nguzo ya familia, mnasaidiana kulia. Ya, sijui baba na mama walikuwa wanakusaidiaje, lakini naamini mumeo ndio alikuwa amefariki, amekuachia watoto wawili.
Ndio.
Nipitishe kwenye hayo maisha. Uliyapokeaje? Ulianzaje kuishi?
Niliishi kwa sababu mimi mwenyewe tayari, kwa sababu nakuwa tayari ni mtu mzima.
Nakuelewa.
Ninapofunga harusi nilikuwa na miaka 23. Kwa hiyo nilikuwa ni mtu mzima.
Nakuelewa.
Kwa hiyo nikaona hii ni hali ya kawaida, nianzage kuganga mwenyewe.
Kupambana.
Sasa kazana sasa utafanyeje? Maana hata nikisema nianze kugeuka kwa wazazi, ni kweli kwa wazazi narudi kama hivi.
Nimekuelewa.
Lakini ningekuwa mzima tu na lazima niwasaidie wazazi, lakini sio mimi waanze kunisaidia.
Hauna sababu ya kurudi kwa wazazi. Nimekuelewa. Maisha yalianzaje mumeo amefariki?
Nilianza tu kawaida tu kuuzauza biashara yangu niliyokuwa naendelea kuiuza, ni nyanya, vitunguu, malimbichi tufanye.
Ambayo ilikuwa ni nini? Nimekuelewa, nimekuelewa.
Kaendelea kuuza, naendelea kuuza mpaka nimeendelea kuumwa, nikawa naendelea kuuza. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu nilipokuwa naendelea kuuza, kile kidogo nilichokuwa napata nilikuwa nakiweka.
Ulikuwa unakiweka.
Mume wangu alipokuwa nakufa aliniachia nyumba ya udongo ambayo tuseme zamani walikuwa wanaita nyumba ya uji. Alafu juu imeezekwa nyasi. Nilipangua ile nyumba nikashusha,
Tia bati.
nikatengeneza
Kwanza udongo ule tofali kwanza,
Tofali.
tofali.
nimekuelewa.
Alafu nikaja bati juu. Hata kama nikaslope kadogo, lakini kwa kujificha nikaona hapa panatosha.
Hasa kwa mkimama ulipambana sana.
Sana.
Kusini mwa Tanzania niko Mloa. Good thing ni kwamba bi mkubwa ana uwezo mzuri sana wa kujieleza. Kwa hiyo hatuwezi kupata tabu kujua historia yake. Yes, hapo unapomuona hapa hajaamka miaka hiyo, miaka 4 yuko kitandani. Nini kilimkuta? Chanzo kulikuwa nini? Ngoja atupeleke tena.
Nyumba kwa umeishusha, umeijenga vizuri, biashara zinaendelea.
Ndio.
Wini amekuwa mkubwa kidogo. Aka kadogo kanaitwa, alikuwa anaitwa nani?
Ketni.
Keti, naye anakuwa kuwa kidogo.
Ndio.
Nipitishe kwenye maisha mama Wini.
Ndio watoto wakawa wanasoma, wanaenda shuleni, wanarudi, lakini wanakuta chakula nimewaandalia na kila kitu. Kukiwa shuleni kuna michango natoa kama kawaida. Hakuna kitu nilichokuwa nadaiwa shuleni.
Umepambana kweli kweli.
Ndio.
Nakuelewa.
Sasa nilipoendelea 2020 na
2016.
2016 ndio ikaanza miguu.
Niambie jinsi ambavyo ilianza. Uliamka ikoje? Nisimulie vizuri. Ulikuwa mzima kabisa?
Nilikuwa mzima kabisa. Niliamka mwezi wa pili, ilikuwa mwezi wa pili, tarehe nitakuwa nimesahau, lakini mwezi wa pili mguu ukaanza kuvimba hapa, unauma hapa.
2016. Oh.
Unauma hapa.
Unaima tu umevimba.
Unauma tu, unavimba. Nikajua kwa huku sasa ndani huku labda mwiba umenichoma ninamopalilia shambani.
Ndio.
Nikasema nichomoe mwiba. Nachomoa mwiba naona hamna, siku hamna mwiba peke yake.
Mwiba uliuona lakini ulikuwepo. Hamna mwiba. Lakini panauma peke yake.
Nikaendelea kufikiria ni nini, watu wataalamu wengine wakasema hilo jipu, weka dawa za jipu, hamna.
Una kipindi hicho weekend au safi kabisa.
Natembea.
Panauma lakini unatembea.
Anatembea, naenda. Mguu kaendelea kuuma kuuma, baadaye mguu umevimba umejaa kabisa hivi. Ukabadilika rangi kama weupe hapa juu.
Maumivu yanazidi.
Maumivu yanazidi. Nikaenda Mloa kwa Dokta Mpanzi. Akaniambia, Mpanzi, hapa sasa leo limeiva, naweza kukupasua.
Bado tunaamini ni jipu.
Naamini ni jipu ndio. Akajiandaa dokta ili anikamue. Kufanya hivi, ngozi hii ikawa inajikunja. Haitoi maji, haitoi kitu chochote.
Ikivutwa hivi.
Ikivutwa tu inajikunja hivi.
Tulianza na jipu kama mwiba.
Kama mwiba. Lakini imekuja kama jipu, lakini sio jipu tena.
Ikakuwa ikawa kama jipu. Alijaribu kupasua dokta.
Hakupasua, alikataa kabisa, akasema kwanza hapa sitakiwi kupasua hata kupasua.
Ila ukipaangalia kama kuna usaha,
Kama kuna weupe kama usaha
ukiminya pila.
sana, maumivu kwanza silali.
Nipitishe.
Basi nilipoendelea dokta akasema siwezi kukupasua, kama kukamua nilikokamua huku hakikutoka kitu chochote, nikikupasua hapa na kuumiza bure. Akamwambia sasa jitahidi tu, sijui ufanyeje sasa, mimi nashindwa kuelewa. Nikaanza kuhangaika kwenda mahospitalini huko kufanya nini, bado
Ulitoka pale kwa dokta ukaenda kwa hospitali gani nyingine?
nikaenda tena Ipamba.
Ipamba.
Ipamba nao hawakunipasua, walikataa. Amesema hatuwezi kupasua kitu ambacho hatuelewi, maana jipu sio jipu.
Yaani walikuwa wanaogopa kwa sababu hawajui ndani kuna nini. Na ukishika hivi hakuoneshi kama kuna kitu.
Kama kuna kitu ila pana sawa.
Ila piva. Nipitishe.
Basi uvimbe ukapungua. Ulipopungua uvimbe ukaisha kabisa, pakanyauka, yakabaki maumivu. Maumivu yakawa yanatembea, yanatoka hapa yanakuja huku, yanakuja huku, yanapanda, yanapanda.
Yanapanda.
Nikawa sasa bado nahangaika, mara niende huku, mara niende Ipamba.
Huu uko sawa kabisa.
Huko vizuri, lakini bado hapo natembea, sijakaa.
Ehe. Nakuelewa.
Nikazunguka Ipamba, nimerudia zaidi ya mara 4 hivi, mara 3, lakini sikufanikiwa chochote. Wanapima, wanasema ugonjwa hatuuoni. Ugonjwa ukaendelea kupanda, ukapanda, ukafika huku, baadaye upande huu.
Hivi ukiniambia kupanda, kuna kinu kukiona kigenda au
Yaani niliona kuna kitu kama maumivu yale yanatoka hapa yanakuja hapa, yanakuja hapa.
aha, yani tuseme yanakuja mpaka hapa. Ehe. Mdogo mdogo yanapanda.
Yanapanda huko, yanakuja huko. Baadaye yakazunguka, yakazunguka, ikaja upande huu.
Tuki hapo sasa nielekeze vizuri. Wakati yanakuja hivi, huku kuko sawa.
Huku kuko sawa, hakuumi.
Hakuumi. Yalivyokuja hivi huku unajisikiaje?
Huku kumetulia, lakini huku sasa kunauma, huku kumetulia, hakuni. Huku ndio kunauma.
Kwamba sasa tunahama, kumehamia huku sasa.
Kumehamia upande huku.
Ehe.
Nikaendelea kuhangaika, kuendelea kupima, ndio nilienda Makambako mara 2 kupima, wanasema ugonjwa hatuuoni.
Ulienda Ikelu pale.
Ikelu pale nimeenda mara 2, wanasema ugonjwa hatuuoni. Kweli tena nikarudi.
Sasa kipindi hicho niambie kuhusu huku.
Si tulihamia huku. Huku kukoje?
Huku kawa kumepoa, hakuumi.
Hakumi. Hapa kwenye mwanzo lile nani limetoka.
Hapa umi. Na uvi limetoka.
Be, kugayaua vipi?